Za maisha na Saadati TV.
Lillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani na ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametutoa kwenye kiza na kuja kutuweka kwenye mwanga na kufahamu mambo mawili, kufahamu baya kuliacha na kufahamu zuri kulifanya. Hiyo ndio neema ya mtume wetu kuletwa katika ulimwengu huu. Lakini mbele yetu kuna jambo la aya na hadithi, lakini kuna tukio la kiakili. Kwa hiyo nitaanza kutumia matumizi ya akili, tulipotoka na tulipokuja. Tulipotoka tumeyaona tuliotoka nayo kule, tulioyaacha na tumefika hapa. Tulivyofika hapa tukakuta kuna shimo limechimbwa, si ndio jamani? Lakini watu walikuwa bize, inawezekana tokea saa 6 wako bize kuchimba shimo, lakini ubize wao wanahakiki kitu hiki, lazima alale mtu ndani, ndio ubize uliokuwa huo. Na kweli wakajitahidi, na sisi tulivyokuja tumeyaona yaliyokuwepo, na mpaka sasa hivi tumebahatika katika ubize wetu tuliokuwa nao, tumemtoa mama yetu katika mgongo wa ardhi na mpaka sasa hivi tumemuingiza ndani ya tumbo la ardhi. Namna nyingine tunasema mama yetu amepata katika miongoni mwa bahati, yeye amepata bahati, maana mpaka unaingizwa kwenye tumbo la ardhi hii ni nini? Ni bahati. Wapo wengine miili yao haijulikani ilipo, wengine kwenye moto, wengine kwenye maji, wengine hajulikani kabisa hata walipo, washashukuru na ndugu, lakini kuingia hapa ni sehemu ya bahati. Lakini kwa nini nimesema sehemu hii ya bahati? Kwa sababu ametekeleza mnada wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amesema kullu nafsin dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja umauti. Alafu akaweka mabano msomaji akasema wa inna ma tuwafauna ujurakum, kisha nafsi hiyo hiyo ilionja umauti basi italipwa nini? Ujira wake. Lakini ujira upo namna hizi mbili. Msomaji akatuambia kwenye mawaidha yake, faman zuhziha anin nari, na mwenye kuepukana na adhabu ya moto baada ya kufa kwa akasema waudkhila aljanna, kisha mtu huyo akaingizwa wapi? Peponi. Msomaji ametuambia fakad faza, huyu atakuwa amefanya nini? Amefudhu. Amefudhu wapi? Malhayatu dunia, katika haya maisha nini ya dunia. Akatuambia illa matau ghururi, akaizungumzia namna dunia yenyewe ilivyo. Jamani, hii dunia mnaolingana nayo ina starehe za nini? Za udanganyifu. Kila aina ya starehe inayokupeleka duniani wewe kubobea kwako wewe ukajiona ndio starehe, basi tambua starehe hiyo inafanya nini wewe? Inakuongopea tu, wewe inakuongopea tu. Kwa hiyo angalia mama yetu namna alivyolala, kila mmoja ni shahidi. Aliyakuwa wengine wakasema basi katika hilo shimo usiendelee, linatoa na maji, lakini mapenzi yetu tena, mtoto wa marehemu ndio anachimba lile shimo aliyakuwa na maji, lakini anakuja kulala mama yake. Na hili ni agizo kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa sema hapana, mama yangu mimi halali kwenye nini, lakini akili haipo hivyo. Hii ni miongoni mwa sheria, anatekeleza agizo la nini? La sheria. Lakini pia sehemu nyingine mimi nishukuru kuwepo kwa kusikiliza maneno haya niliyoyanukuu kidogo ya tarakini. Jamani, hii tarakini ni suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si jambo la kuzuka wala si jambo la uzushi. Ili mwenyewe katika hadithi nyingi tu, kuna sehemu nyingine akasema, mnapomfukia mtu na michanga, basi kaeni mfano wa kumchinja ngamia na kumchuna ngozi yake na ikapita na migawanyo. Kuna kitu kinakusudiwa, sio kukaa tu. Lakini mwenyewe ukirejea kwenye vitabu vya hadithi katika Jamiu la hadithi katika juzu ya kwanza katika ukurasa 376 katika hadithi namba 2570 ndio anatoa kibali Bwana Mtume. Lakini huku kaanza, jamani, mtu anapokufa afanyiwe mambo mangapi? Manne. Maiti ya Kiislamu yafanyiwe mambo mangapi jamani? Manne. Angalia maajabu ya maneno haya, na katika asilimia watu tumebaki hapo hapo kwenye manne, si ndio hivyo jamani? Lakini anasema aoshwe, jambo la kwanza. Jambo la pili avishwe sanda. Jambo la tatu afanye nini? Aswaliwe. Jambo la nne afanye nini?
Watu wamebaki hapo, lakini cha kushangaza linatangazwa na deni hapo hapo. Ukitangaza deni la ngapi jamani? Sasa ukitafuta manne tu, na maana hadithi nyingine ndio, yani ukomo ndio umeishi hapo kweli. Sasa kama deni lipo katika hadithi nyingine na tunatekeleza agizo la deni, ili jambo litakuwa la tano, sio manne ndio Mtume kaishia hapo. Huo ni uchache wa ilmu. Na katika hadithi nyingine Mtume ndo amesema idha mata hadu min ihwanukum, atakapokufa mmoja wenu, fanitharitu alaihi turaba, mkishamfunika na michanga, faliyakum rajulu minkum, asimame mmoja miongoni mwenu, inda rasi, akae katika upande wa kichwa, thumma liyakul, kisha amwite ya fulan bin fulana, fa innahu yasma'u, hakika huyu maiti anasikia, walakin la yujibu, lakini hawezi kukujibuni. Thumma liyakul, mwite tena. Unapomwita maiti kwa mara tatu, anasema Mtume fa innahu yastawi jalisa, maiti inakaa nini? Kitako. Liyakul, maiti inasema arshidna yarhamukallah, bado inakutakia wewe rehema huko. Jamani, tumsalie Mtume ndugu zangu. Unapomwita mara ya tatu, Mtume anasema sema maneno haya. Mikataba kabla ya kuja duniani kuna mikataba tulioichukua, ndiyo tunakumbushwa udhukuru lahda alladhi kharajta alaihi min dari dunya wa ila dari lakhira. Kumbuka wewe binadamu ahadi uliyoweka mwenyewe kwa Mola wako kuja duniani na kurudi huku akhira. Tulivyopata kibali hicho, akatusainisha Mwenyezi Mungu, tukatia saini, wa huwa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad. Ndio tumekuja wapi jamani? Tumekuja hapa duniani sisi, tumekuja kwa kibali na tumesaini wenyewe, na kusaini kwenyewe ndio hiyo, tumekubali kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila isipokuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, na tukubali Muhammadi ni mtume wake. Kila mmoja katia saini hiyo. Sasa hapa unaporudi hapa, ndiyo tukasema hapa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, si ndio? Ndio tumeambiwa maneno hayo, alladhina idha asabatum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Lengo la kuja hapa kwa sababu tumekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tumeletwa duniani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe anasema malengo ya kumuumba mwanadamu kuja kufanya nini? Binadamu na majini, lengo kuja kufanya nini? Kwa hiyo sisi tumekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi, na kwake yeye Mwenyezi Mungu rajiun, kama alivyorejea nani mama yetu, na sisi tutafanya nini? Tutarejea. Unaporejea hapa sasa, ndiyo umerejea, ndio unaulizwa sasa, bwana umekuja na nini? Uko hapa. Kwa hiyo hapa mazungumzo haya anayazungumza tayari ashakuja malaika anaitwa Ruman. Hapa malaika yupo, na sasa hivi kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume, mama ameshaka kitako, sehemu ya kichwa ndo kaweka mgongo, weka miguu. Sasa kama matendo yake yamekuwa mazuri na ndo tunamuombea awe hivyo, basi ili kaburi la raudha min riyadhil janna linakuwa ukubwa wake sawasawa wa mbingu na ardhi. Mama bustani yake avivu tayari ishakuwa, wala hana shida. Kwa hiyo Rumani anapokuambia basi fi dunia, hebu yaandike uliyoyafanya duniani, ataandika, atadai, atachofanya yeye kudai karatasi, aina karatasi, atagiwa kipande cha sanda, mama ataandika. Atataka kalamu, ataambiwa kidole chako kinatosha kuwa kalamu na mate yako yanatosha kuwa wino. Akimaliza kuandika mama, kutokana na matendo yake tokea alipoingia kwenye ukubwa wake, hatosahau hata tendo moja. Kisha anamvesha malaika Rumani, anamvesha katika shingo ya mama. Kisha malaika huyo anafanya nini? Anaondoka. Wakishaondoka Rumani, anakuja Munkara wa Nakira. Hao wanakuja katika kile kikaratasi ulichokiandika mwenyewe, wanakuja kukopi tu yale uliyoandika mwenyewe. Wanapokopi Munkara wa Nakira wanafanya nini? Wanaondoka. Wakishaondoka, unasubiria wewe yauma tubura sarairu. Sasa katika yauma tubura sarairu ndio watu watafufuka na hali ya kuwa na vipande vya nini jamani? Vya sanda. Tupo katika mahakama ya nani sasa? Tupo katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapokuwa katika mahakama ya Allah pale kuna jambo moja, idha zulzilatil ardhu zilzala wa akhrajatil ardhu athqala wa qala al insanu ma laha yaumaidhin tuhadith, siku hiyo ardhi itatoa habari zake. Yaumaidhin tuhadith akhbara, ndiyo siku sasa ardhi itatoa habari zake kwa mujibu wa vipande na vitendo ulivyovifanya kwenye dunia hii. Dakika mbili umefanya jambo gani kwenye dunia hii?
Hicho ulichokifanya kiwe cha siri cha dhahiri, basi ardhi itatoa kipande cha kile kitendo chako ambacho ulichokifanya wewe. Bwana shehe, unapakumbuka hapa hichi kitendo ulichokifanya wewe unakikumbuka hapa? Ndio hiyo siku tuombe Mwenyezi Mungu atuonyeshe yaliyokuwa mazuri jamani, bali Mwenyezi Mungu asituonyeshe yaliyokuwa mabaya. Lakini pia tuliona hayo mabaya kwa mujibu wa hili, basi tuwe tayari kufanya nini jamani? Kuyaacha, tuyatafute mazuri, basi tuyaweze kuyafata ili tupate radhi za nani? Za Allahu Subhana wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na ambao mliokuwa Waislamu, ulimwengu wenyewe sasa tumeamua kuubadilisha, sio kubadilika, tumeamua kuubadilisha yale waliotuletea mitume, hata waliotuachia wazee wetu, yote tumekuwa sisi hatuyataki sasa hivi. Ukipima kipimo, inaweza kukuta kitendo cha ushoga na watu waliokuwa sio mashoga, inawezekana ikawa nusu kwa nusu. Kitendo kilichopo cha wanawake kwa wanawake sasa hivi wenyewe wanaoana, wanaume kwa wanaume pia wanaoana. Hivi vitendo amevisema Bwana Mtume ni miongoni mwa dalili za kiyama. Na nimalizie, Mtume anasema katika kiyama kinachokuja kuna mambo mawili. Cha kwanza, heshima ya viongozi wa dini wataondoleana wenyewe kwa wenyewe, na ukipima sasa hivi mashehe kwa mashehe, mapadri kwa mapadri wanatukanana. Uongo kweli? Sasa kama viongozi wa dini ndio wanaleta amani, wanatukanana, kuna dunia hapo jamani? Hapo hakuna dunia. Hii ni dalili ya nini? Ya kiyama. Lakini hata usimama kiyama pia, hata heshima kwa wanawachuoni pia itafanya nini? Elimu itakuwa nyingi na heshima kwa wanawachuoni itaondoka. Sasa hivi elimu nyingi, sasa hivi mashehe wote hawajui chochote. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
المصطفى محمد وآله وصحبه. الله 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 ربي الله صل وسلم يا ربي على النبي وآله. الله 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 ربي الله الله ربي الله الله ربي المصطفى ربي الله الله ربي الله الله ربي الله الله ربي المصطفى ربي الله الله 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 ربي الله ربي الله ربي الله الله ربي الله الله ربي الله ربي. الله ربي. الله الله ربي. الله ربي. الله ربي. الله ربي. الله ربي. الله ربي. فاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio mwenye kutulipa kwa muda wote tulioupoteza kuja kutustiri katika hili janga. Niseme tu wale ndugu wote turudi pale pale, lakini wale ambao wamekuja kutukimbilia na wana majambo mengine ya kwenda kuyafanya, basi insha Allah ruksa hapa imetoka, lakini ndugu, kuna haja kubwa ya kurudi pale. Allah awaongoze mufike salama majumbani mwenu, mukazikute biashara zenu ziko salama, mukayakute majumba yenu yako salama. Vile vile Allah atutangulie katika vipando ambavyo tutavipanda kufika majumbani mwetu. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, adhab ad-dain, adhab al-qabr, adhab yawm al-qiyamah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftina ba'daha waghfir lana wa laha wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma ij'al fi quburihim ad-diya'a wan nura wal fushata was surura wal buhjata wal qubura wal maghfirata ala ahli al-qubur birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Angaza Maisha na Saadati TV.